Mr. Right.
Okay.
Anaingiza shingapi kwa siku kutokana na kazi anayoifanya?
Okay, kabla ya kujibu, wewe unatamani minimum au anaingiza kiasi gani?
Awe anaingiza shilingi ngapi? Lakini na yeye atuambie pia anaingiza shilingi ngapi?
Naomba nimuone kwanza naongea hivyo.
Ah, unaomba?
Unaomba?
Naomba nimuone naongea hivyo.
Unaomba umuone?
Haya Tausi.
Ya, nimuone yani hapo kwa sababu wameniziba wengi, nataka nimuone naongea.
Okay, hebu nenda pale. Anataka kuone
Aha. Kivumbi leo.
huyu ambaye ameuliza hilo swali.
Sogea mbele akuone.
Bwana, huyu ndo ameuliza hilo swali.
Mpe mic aongee tena nimsikie.
Kivumbi leo. Mimi naomba nisimame sasa maana nilikuwa nimekaa. Haya, muulize swali Mr. Right, akasema nataka kuone.
Kabla hajaanza kuuliza swali, unapouliza swali na mimi nisubiri nikujibu afu endelee kuuliza lingine.
Unaingiza shingapi kwa siku kutokana na kazi unayoifanya?
Wewe unajishughulisha na nini mpaka sasa hivi?
Mimi ni mfamasia.
Kwa siku wewe unaingiza shilingi ngapi?
Ni vigumu kukuambia kwa sababu
Kwangu ni rahisi kukwambia.
Jamani. Alafu unajua subiri kwanza Mr. Right, sogea hapa. Sogeni, sogeni hapa. Sogeni hapa. Sogeni hapa. Tuwaone vizuri. Alafu Mr. Right yuko serious, hacheki.
Endelea na kusikiliza.
kutokana na kazi unayoifanya kila siku ndo wateja unawapata au?
Wewe umetafuta, umekuja hapa kupata mwanaume sahihi au umekuja kuangalia changamoto na pesa unazozipata wanaume?
Hebu sikiliza. Sikiliza.
Haujanisikia au?
Mimi hapa sijaja kutafuta bora mwanaume, nimekuja kutafuta mwanaume bora.
Umekuja kutafuta mwanaume bora. Unayemtaka wewe wa aina gani?
Nishasema naingiza 50,000 kwa siku, kazi unayoifanya.
Wewe uingize hata laki kwa siku, hata shilingi 20,000 kwa siku uingize, kwa sababu wewe kazi yako ni pharmacy. Na maana unategemea mpaka watu waumwe ndio unaingiza hela. Sijui umenielewa. Wewe unaingiza hata 10,000 kwa siku.